Eneo hili ni maarufu kwa jina la Magorofani, lipo forest ya zamani katikati ya jiji la Mbeya. Geoffrey ni kijana mwenye ulemavu ambaye ni mjasiriamali mdogo mdogo wa eneo hili la Magorofani. Kibanda hiki ni sehemu ya biashara ya kijana huyu. Anajikimu kimaisha yeye na familia yake kwa biashara hii ya vinywaji na bidhaa za majumbani. Hivi karibuni eneo lake la biashara limevamiwa na mtu anayefahamika sana maeneo haya. Amevunjavunja chupa na baadhi ya samani zilizopo kibandani mwake. Nini hasa kisa na mkasa huu? MbeyaYetuOnlineTV imefika eneo hili na kujionea hali halisi ya tukio hilo, na haya ndiyo mazungumzo na kijana huyo.
Mimi ni mtu mwenye ulemavu ambaye siwezi kufanya kazi za watu wazima, zile kazi ambazo zinahitaji nguvu. Kwa hiyo nimeweza kujitahidi kufanya kazi ya duka kwa sababu kazi ya duka ni service, kumpa mtu energy kwa kutumia mkono tu bila kutoka jasho, ili maisha yaweze kuwa mazuri. Lakini mtu amekuja tena kuniharibia duka langu, kuvunja vunja mali. Huyu sio mwizi, huyu amekuja tu kulivunja vunja duka ili hali iendelee kuwa ngumu. Kwa hilo mheshimiwa, ndo kama hivi unavyoona, nina mke na watoto watatu, ninaishi naye nyumbani, na hizi mali tunamshukuru Mungu ni za urithi tu, ndio tunajitahidi kuziweza kuzifanya ziwe angalau angalau.
Watoto wako labda wanasoma?
Mtoto wangu anasoma form 1, mwingine anasoma darasa la 6, mwingine anasoma nasari. Hili duka ndio linalonisaidia kuweza kulisha familia yangu. Familia yangu ninavyoiongelea sio mtoto, mama na watoto hao. Nina bibi yangu ambaye na yeye anategemea, lazima tumpe sukari, ni mtu mzee, matibabu, vitu vingi vinatoka kwenye hili duka. Lakini sasa kuweza kulifanyia hivyo hili duka, imeonekana sasa mimi hata sio mimi kuathirika, hata wale wa kijijini nao wameshaathirika, kwa sababu kama nilitakiwa nipeleke, lazima niwaeleze kwamba lile duka ambalo tulikuwa tunachuma kwa pamoja limeweza kuvunjwa na mtu mmoja usiku. Kwa hii hali imekuwa ngumu kwa mimi, familia yangu na wale hata wanaonizunguka.
Okay. Majirani zake wanazungumziaje tukio hili?
Kweli sisi kama jirani zake tunasikitika sana kwa mtu mwenye hali kama hii, anajitahidi kujikimu katika maisha, leo hii karudishwa nyuma, hata familia yake sio ataisomeshaje. Mimi ni hayo, tunaomba serikali imwangalie.
Kwanza mwandishi wa habari huyu ni mlemavu. Cha kwanza ni jirani yangu. Kwa hiyo hili swala na lenyewe sisi limetuumiza sana majirani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama sisi jamii ambayo aliyofanya kitendo, serikali angalau imsaidie, iweze kumsaidia kwa lolote lile, kwa sababu ni mlemavu wa miguu yote miwili. Kwa hiyo sisi majirani na vijana wenzake walioko hapo uwanjani, sisi wenyewe linatuumiza mpaka saa hizi hana msaada aina yoyote.
Jirani yako kavunjiwa hapa na wewe ni miongoni mwa watu wanaoishi maeneo haya.
Ndio.
Labda hilo tukio kama hilo wewe unalichukuliaje?
Hiyo tukio la kinyama sana, kwa sababu kama ni mwenzie kafanya hivyo, ndugu yangu kafanya kitu cha kinyama sana. Mungu mwenyewe hapendi, kamfanyia mwenzie maskini sana. Huyu bwana alichokifanya sio kitendo cha binadamu.
Kusema kwamba nampa pole huyo aliyofanyiwa uhalifu huu. Alafu pili kwamba huyo aliyofanya uhalifu achukuliwe adhabu kali sana, kwa sababu serikali ya sasa sio serikali ya nyuma ya kusema kwamba namjua. Huyu inabidi achukuliwe adhabu kali, na pili ikiwezekana huyu ni mlemavu. Kwa kuwa ni mlemavu, kuna vyombo ambavyo vinasimamia walemavu.
Aisee, kwa jina naitwa Asumani Kika. Kiukweli nimefika asubuhi hapa nimekuta hali sio nzuri, kweli nimesikitika sana. Kwa story nilipata kwamba hapa bwana kuna jamaa jana amefanya vurugu ndugu yetu hapa jeshi. Kiukweli sisi kitendo hatujakipenda sana. Kwa hiyo serikali na sheria zifuate mkondo. Huyu jamaa kama adhabu atapewa, iwepo adhabu ya kupewa, na ikiwemo swala la kumlipa huyu jamaa aendelee na shughuli zake ili iweze kulea familia yake.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tunaendelea kukuibulia matukio mbalimbali ya mitaani ambayo yanawasibu baadhi ya watu wanaokosa sauti ya kupaza kilio chao. Endelea kutufuatilia kwa kulike, kushare na kusubscribe ili upate matukio halisi ambayo ni nadra kuyakuta mahala pengine. Kutoka hapa eneo la Magorofani jijini Mbeya, ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.